Nina mambo nataka niyarejee kwa darsa ya leo. Ndugu zanguni, ni muhimu mkajua nyote hapa, mirathi au faraidh kwa lugha yake nyingine inaitwa ilmu almirath, ilmu almawarith au ilmu alfaraidh, ni katika elimu tukufu sana ambazo zimepotea. Mnanifahamu hivyo? Na haya aliyatabiri mwanzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema taallamu alfaraidha wa allimuha nnas fa innahu rubu'u ddin wa innahu yunzahu. Jifundisheni elimu ya mirathi, kwa sababu hii ni takriban ndiyo robo ya dini. Elimu ya dini robo yake ni elimu ya mirathi. Na akasema Mtume, elimu hii itaondoshwa, itakosekana. Yushaku an yakhtalifa ithnani fil mirathi fayatlubani man yahkumu bainahuma fala yajidani. Mtume anasema panakaribia wakaja kutofautiana watu wawili kuhusiana na mirathi yao, wakazunguka wanamtafuta mtu atakayewasaidia na kamwe hatompata. Aya imeelezwa na Mtume mwenyewe. Ukisikia maneno haya na hali iliyopo sasa, unaonaje? Maana yake nini? Maana yake kila ukiona panatamkwa mambo ya mirathi, sikiliza vizuri, usikilize vizuri mno, urekodi, uandike, ufuatilie. Siku si nyingi kwenye dunia hii watakosekana watu wanaokijua hicho kitu, na hapo kutazaliwa dhulma hazipimiki. Watapewa watu mirathi, mali za watu watapewa wengine, wengine watanyimwa, wakapewa wengine, na dhulma itakuwa kubwa hapo, na hiyo ndo fitna kubwa itakayotokea. Nasisitiza elimu hii, ukiona mahali inazungumzwa tega sikio vizuri sana, wewe ndo utawasaidia watu baadaye huko. Tunaelewana hivyo? Mirathi imethibiti kwa Qur'ani, kwa Sunna na kwa ijma'ul umma. Ilmu almawarithi thabitun bilkitabi wasunnati wa ijma'ul umma, fahuwa ma'lumun min ad-dini bidharura, ni jambo linaeleweka kwenye dini hii kwa hoja, maana chimbuko lake ni kwa Mwenyezi Mungu. Kama mnavyoona hapa, mnasoma hapa, sio? Huyu ni Mungu huyu. Ni jambo limesomeshwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wamekubaliana wanachuoni wa umma huu kwamba kwenye Waislamu kipo kitu kinaitwa mirathi. Atatoka kwenye Uislamu mtu akipinga, akisema jambo la mirathi si jambo la kidini, ni jambo la khiari, kama wanavyoenda watu zama hizi. Watu wanajua wakifiwa kugawa mirathi ni hiari yao, hawagawani kwa sababu ni hiari yao wao. Inafika mahala mpaka baadhi ya warithi wanakufa hawakupewa haki zao, na baadaye kunazuka mzozo sasa, hapajulikani tena apewe nani anyimwe nani, hakadha ila yaumil qiyama. La, ni kitu kakiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema mwingine ana huruma, kuna mtu ana huruma eh? Bwana sasa tuanze kugawa mirathi, watoto wenyewe bado hawa baadaye watashika wapi sasa? Anahurumia watoto. Ukigawa mirathi watoto wakikua wataenda kaa wapi? Itakuwaje? Jamanini, hakuna mwenye huruma kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola ana huruma, anasema mwenyewe inna Allaha binnasi la raufu rahim. Mungu anawahurumia watu kulikoni wanavyojihurumia wenyewe, na ametaka mtu akifa mali yake irithiwe. Mnanielewa? Sasa kuna kitu kinaitwa asbabul irthi. Asbabu al-irthi, sababu za kurithi. Anayekuja kwenye meza ya mirathi lazima awe anazo sababu zinazomleta. Usije tu, uwe nazo sababu ambazo zimefanya na wewe uhudhurie hapa kwenye meza ya mirathi. Tunaelewana hivyo? Aha, sawa. Sababu hizo ni tatu. Sababu ni ngapi za kurithi? Ni tatu. Sababu ya kwanza inaitwa nikahu, sababu ya pili inaitwa karaba, na sababu ya tatu inaitwa wilau. Twendeni kidogo kidogo. Nataka niseme haya ili tukiendelea nisiyarudie tena. Urithi, kurithi kuna sababu tatu.
Lazima ili uje kwenye meza ya mirathi uwe nayo mojawapo kati ya sababu tatu nazitaja. Ukiona hata sababu moja huna, usije kwenye meza ya mirathi kwa sababu huhusiki. Sababu ya kwanza nikahu. Semeni nikahu ni ndoa. Yaani kinachokuleta kwenye meza ya mirathi ni ndoa, uwe ni mume wa aliyekufa au ni mke wa aliyekufa. Ukiulizwa mbona umekuja, useme naam, mimi ni mke, utaambiwa karibu, kwa sababu sababu moja ni ndoa. Tunaelewana hivyo? Sababu ya pili, karaba, ni damu. Sababu ya pili ni karaba, ni damu. Hapa kwenye karaba hapa wanaletwa kwenye karaba wazazi, sawa? Mzazi anakuja kwenye mirathi kwa sababu ya damu, sio? Anayemrithi ni mwanawe, ni kipande cha nyama yake. Mtoto ni kipande cha nyama ya mzazi. Mnanifahamu hivyo? Kaletwa na karaba, ni damu. Au mtoto anamrithi babake kwa sababu kuna karaba, kuna damu. Hapa wataingia na hawashi. Hawashi ni ndugu. Kaka atamrithi mdogo wake, mdogo wake atamrithi kaka yake, wale ndugu, sio? Maami, watoto wa baba wakubwa na wadogo wataletwa hapa na karaba. Abnaul amami, watoto wa maami, watoto wa baba wadogo na wakubwa wataletwa na karaba. Si mnanielewa hivyo? Kwa lugha ya kuelewana, sababu ya pili ni undugu, ni ule ukaribu ulioletwa na damu, utoke upande wa uzazi na utoto au upande wa wazaliwaji, ndugu. Mmenielewa? Sababu ya tatu inaitwa wilau. Wilaa ni masala kwa sasa ni kama yamekosekana hapa duniani, ni masuala ya utumwa. Wakati sababu ya kurithi ni utumwa. Maadha, nyinyi nyote si mnajua zamani kulikuwa na utumwa hapa duniani? Kulikuwa na utumwa, walimiliki watu watumwa, na haikusemwa popote kwenye sheria kwamba kumiliki mtumwa ni dhambi. Haikuwa dhambi, ilikuwa halali watu kuwa na watumwa. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad watu wana watumwa wao. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake akaweka mipango ya kuuondoa utumwa. Utumwa akauondoa Mungu mwenyewe, sio wazungu, sio wazungu. Sasa ukiwa na mtumwa unaishi, ni mali yako, sababu mtumwa ni mali. Mtumwa ni mali, ni mali yako kama alivyo mbuzi. Siku ukiona huna kitu mfukoni, huna pesa, nyumbani hapa una mbuzi na una matatizo, si unamchukua mmoja kwenda kumuuza Vingunguti, au sio? Na mtumwa ni hivyo. Ukiamka siku mfukoni sio pazuri, una watumwa wako watatu, unachagua mmoja, unampeleka mnadani kama unavyopeleka mbuzi, unakwenda kupatana bei, unamuuza, ananunuliwa. Sio, mnanielewa hivyo? Utumwa ni udhalili wa hali ya juu kweli kweli. Sasa yule mtumwa siku moja unamwachia huru, min al'an anta huru, nimekuacha huru. Anakwenda kuwa mwanadamu mwenye hadhi ya kawaida, yuko huru. Huyu mtumwa siku akifa, amekufa huyu mtumwa huyu, ana watu wake wa kumrithi, aswaba wa dhawil arhami watakuja kumrithi huyo mtumwa ambaye alikuwa mtumwa zamani, sasa yuko huru, ana jamaa zake watamrithi. Tunakwenda pamoja? Huyu mtu aliyekuwa mtumwa zamani ukamwacha we huru, ikithibiti hao warithi wake hakuna hata huyu, wanaostahili kumrithi hakuna hata mmoja. Mrithi wa huyu mtumwa ni wewe uliomwacha huru, wewe uliokuwa bwana wake zamani, we ndio mrithi wa mali yake, kwa sababu nyingi sana. Kubwa ni kwamba wewe ndo ulomfanya akaweza kumiliki. Kwa sharia ya Kiislamu mtumwa hamiliki. Mtumwa akifanya kazi akalipwa, yeye na huo mshahara wake ni mali ya bwana, yeye amiliki kitu. Sasa kwa kuwa ulimwacha huru akawa anaweza kumiliki, na sasa hana wale warithi wake, maaswaba hana tena, dhaul arhami hawapo, mrithi wake ni wewe uliomwacha huru. Mnanielewa?
Kwa sababu ya tatu ya kurithi ni hiyo wilau. Anakuja mtu akiulizwa, wewe unakuja hapa kwa sababu gani? Aseme naam, nakuja hapa kwa sababu ya wilau. Huyu bwana alokufa kwa kuwa hana warithi, alikuwa mtumwa wangu mimi na mimi ndo nilomwacha huru. Tutakwambia naam, karibu, wewe unastahili kuja hapa. Mnanifahamu hivyo? Sababu za kurithi ni ngapi? Ni tatu. Ya kwanza inaitwa nikahu, ni ndoa. Ya pili inaitwa karaba, ni damu. Ya tatu inaitwa wilau, ni masala ya utumwa. Marufuku kuja kwenye meza ya mirathi kama huna sababu moja kati ya hizi. Hii nukta mmeielewa? Karibu.
Shekhe, mimi nilikuwa na swali.
Karibu.
Swali langu lilikuwa ni moja, lakini linazaliwa mawili.
Naam.
Katika hawa wanaowekwa hatua katika urithi, nasimamia kwenye wazazi na mtoto, ikatokezea mmojawapo akasababisha kifo cha mwenzie kwa makusudi ili aichukue sehemu ya mali, hii hapa inazungumzaje?
Ndio. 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 Inasema hapewi. Kuna kitu nakiendea hapo mbele kinaitwa mawani'ul irthi. Kipo kitu kinaitwa mawani'u al-irthi au lugha yake nyingine awaikul irthi, viziwizi vya kurithi. Kuna kitu kinaitwa viziwizi vya kurithi. Wewe kweli ni mmoja kati ya warithi, lakini pia uwe huna viziwizi vinavyokuzuia kurithi. Nikifika hapo nitataja hicho unachokiuliza.